Na pengine sasa namna vipi soko litaanza kutumika na wananchi waweze kunufaika na soko lao la Micheweni?
Haya, soko lina historia, maana tukumbuke, tuende mbele tukirudi nyuma.
Mm.
Soko lina historia. Soko hilo lilijengwa tangu tokea miaka ya 1984, milango ya 80 kama sikosei.
Mm.
Na serikali ya wilaya ilijenga mambo matatu hapo. Ilijenga ile afisi ya mkuu wa wilaya, ikajenga ghala, ikajenga na lile soko. Soko kwa bahati, ghala lilifanya kazi vizuri, soko ofisi imefanya kazi vizuri, lakini soko lilipata mtihani tokea kipindi hicho.
Mm.
Kwa hiyo lilifunguliwa soko lile na kiongozi, na kipindi hicho Mheshimiwa Ramadhani Shaibu Juma alikuwa ni mkuu wa wilaya hapo. Kwa bahati mbaya sana wananchi wenyewe wakaona kana kwamba hawakulipokea vizuri lile soko.
Mm.
Lazima tuseme ukweli. Halmashauri kwa kipindi chote hicho ikaona rasilimali hii kubwa si vyema ikaendelea kukaa ikaathirika, na ndio maana ikalitengeneza hilo soko, tukiwa na dhamira kwamba sasa mji umekuwa. Kipindi kile wananchi waliona kutoka ndani kule kuja kufanya biashara hapo, waliona ni uzito.
Mm.
Na kwa sasa kwa nia njema kabisa serikali ya halmashauri ya wilaya ikaona ile rasilimali ipo na ilifanyia ukarabati ili liweze kutengenezwa, liweze kuleta tija kwa wananchi. Na tulifanya hivyo tukiwa na nia njema.
Mm.
Na kwa sasa soko limeshakuwa tayari, tumeanza kuwashajisha wananchi ili waweze kufanya biashara, lakini bado wana mitazamo ile ile. Wana mitazamo ile ile ya kuona kwamba wao kutoka ndani kule kuja huku wameona kama ni shida kubwa kweli kweli. Sasa sisi kama sisi tumekaa hata hivi leo, mimi kwa bahati sasa hivi sipo ndani ya office, lakini viongozi wa baraza la vijana wapo ofisini ili ni kukamilisha tu utaratibu wa kwamba lile soko liweze kutumika, na basi wataanza kulitumia wajasiriamali na hasa kutoka kwenye baraza la vijana. Kwa hiyo wao wameonyesha nia hiyo kwamba wale wajasiriamali wataingia mle ndani ili soko liweze kutumika. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho sasa hivi tunaongea, wapo ofisini viongozi wa baraza la vijana akiwemo mwenyekiti na wenzake, ili soko lianze kufanya kazi.
Na pengine sasa masoko kama haya tumeshuhudia hata soko la pale Njuguni, soko la samaki, wachuuzi wa samaki wamekuwa wakiuzia nje, lakini pia kwamba hawawezi kuingia ndani. Na soko hili pia umezungumza kwamba wananchi hawako tayari kutumia. Pengine katika ujenzi wa masoko haya huwa mnawashirikisha wananchi kujua kwamba wanahitaji nini?
Tunawashirikisha kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nikuambie hilo soko hapo la Micheweni la awali waliokuwa wakijenga ni wananchi wenyewe baada ya kushajishwa.
Mm.
Lakini vile vile soko la Njuguni ni matakwa ya wananchi wenyewe. Lile soko pale lilikuwa ni la wananchi wenyewe, na baadaye wananchi wakaomba kwamba lile soko ni dogo lililokuwepo wajengewe kubwa. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi upo katika hali ya juu. Nitakuwa mbishi sana nikimsikia mtu akizungumza kwamba soko la Njuguni hawakushirikishwa wananchi.
Mm.
Nikwambie soko tulilijenga kipindi kile cha miaka ya 2000, diwani wa pale, mwenyekiti wa halmashauri wa pale ndio ambao walikuwa kidete, ambao wanawakilisha wananchi moja kwa moja kulijenga lile soko.
Mm.
Na ni wananchi wenyewe walikuwa wanalalamika pale, kwa nini halmashauri hailikuzi hili soko likawa la kisasa.
Mm.
Ni tabia ya binadamu tu kubadilika, lakini ushiriki wa wananchi upo katika kiwango cha juu.
Na pengine sasa umesema kwamba viongozi wa baraza la vijana wapo hapo katika ofisi yako na wakihakikisha namna ya utumiaji wa soko. Pengine litatumika vipi? Litatumika kama soko au litatumika kwa namna nyingine kama ipi?
Linatumika kama soko, linatumika kama soko. Kama soko. Hilo soko ni la samaki na mboga mboga, ndio dhamira iliyojengwa.
Mm.
Kwa hiyo wao baraza la vijana ni wajasiriamali, wanatekeleza shughuli mbalimbali zikiwemo za kilimo na shughuli nyinginezo. Kwa hiyo hatujabadilisha madhumuni, lengo ni lile lile, litumike kama ni soko, kama ni hatua ya awali, basi baadaye italiendeleza liweze kutumika.
Mm. Kuwatoa wasiwasi wananchi wakisema kwamba soko tumeliona limefungwa tu, lakini pia maduka yamekaa yamefungwa, unawatoa wasiwasi ipi?
Kwa hiyo niwaombe tu wale ambao wamechukua milango, basi wafanye hizo biashara. Kadri biashara inavyokuwepo, basi ndipo wateja wanapofuata.
Wanaweza akasema kwamba hapa hapana wateja, lakini wateja nao wanafuata bidhaa na bidhaa na mfanyabiashara anafuata wateja, lakini na wateja nao wanafuata hiyo bidhaa.
Mm.
Kwa hiyo uthubutu nao ni jambo la msingi.
Mm. Kama nyinyi ofisi ya halmashauri mnawashajisha vipi wananchi pengine hata maduka yakifunguliwa kuanza kutumia kwenda kupita mazingira yale, na umeweza kusema kwamba yako nyuma, lakini namna gani mnavyotumia nguvu kuhakikisha mnahimiza kwamba umuhimu wa kutumia masoko lakini pia vibanda kama vile?
Wananchi kuwashajisha kwanza, mwananchi hataki nguvu. Kama wanavyosema kwamba mnatumia nguvu, hatupendi kutumia nguvu kwa sababu ni jambo la hiari.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatumia nguvu alafu ukatengeneza mazingira ambayo yanaweza yakaathiri.
Mm.
Kimsingi ushawishi ndio jambo la msingi. Na ushawishi kwanza ni pamoja na ushawishi pamoja na kutengeneza ile miundombinu na mazingira mazuri. Kwa hiyo mazingira yapo, ni mazuri, tumejenga milango ina umeme, tumetengeneza mazingira ya kufikika hapo, tumetengeneza mazingira ya kupata upatikanaji wa maji safi, tumetengeneza mazingira ya kwamba stendi ile inatumika na tayari inatumika.
Mm.
Kwa hiyo hayo yote ni mazingira, ni ushawishi wa kufanya ile shughuli ziendelee.
Mm.
Kwa wenzetu wanaomba pahali pakiwa na shughuli kama hivyo tayari biashara inakuwa. Kwa hiyo tunategemea ni wasihi tu kwamba bado mazingira sio mabaya, bado ni kufanya uthubutu, na uthubutu ukiwepo basi watu wanaweza kuzifuata hizo bidhaa hata hapo zilipo.
Nikushukuru sana.
Asante.